Jump the process, because it is the process that makes you prosper.
We believe in the miraculous power of God to heal and restore.
I'm seeing Daniel. Who is Daniel?
My husband.
I see clearing and forwarding.
He has that company for clearing, import and export.
And forwarding. Eh?
Import and export.
Import and export.
And export.
The enemy has reduced your husband to watchman.
Whether you're facing physical challenges,
Kuna mabadiliko kabisa. Unaona leo nimevaa kiatu, pastor.
Eh?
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 Unaona leo nimevaa kiatu. Sikuwa navaa kiatu.
emotional struggles,
I see a woman, you are in London. You are the seventh born. Firstborn is dead because of depression. Third born dead because of depression.
or spiritual battles,
Huyu mzee wako usiku kuna pepo ya mwanamke.
Ukweli najua.
There is a woman. The moment you go with this woman, vitu zako zinaharibika.
Gospel TV. Leo tumebarikiwa sana na tuko katika maeneo la jiji ya Nairobi ambayo inajulikana kama Kariobangi North Kamunde Road, na tumemtembelea nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia sana kwa njia ya kimiujiza na pia katika ukombozi, ambaye ataweza kujitambulisha hivi sasa. Karibu sana mpendwa wa Swahili Gospel TV, kwa jina anajulikana kama Feni Abrams. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Wow.
Naam.
Nimefurahi.
Asante sana.
Mimi ndio basi Apostle Moses Bless. Hapa ndio mahali tuko maeneo hii ya Kariobangi North.
Naam.
Maybe ukiweka kwenye pin location unapata pale, unaiweka Apostle Moses Blessed, Kariobangi North, Kamunde Road.
Naam.
Yes.
Naam, asante sana pia kwa kukubali kutukaribisha katika maeneo haya. Tunahisi kwamba tumeheshimika sana kuweza kuzungumza na mtu wa ajabu kama wewe.
Mimi pia nimenyenyekea zaidi.
Naam.
Huyu Mungu apewe sifa, shukurani na utukufu, hata kwa kutukutanisha tuweze kueneza injili hii kwa utukufu wake.
Amen. Amen. Naam. So hivi leo tunazungumzia watazamaji wa Swahili Gospel TV ambao ni watazamaji walio kwenye diaspora na maeneo mengi hapa Afrika na hata dunia kote kote, na wangependa kujua safari ya Nabii Moses Blessed ilianzaje?
Kwanza niseme ya kwamba safari yangu haikuanza leo.
No.
Ijapokuwa mtu anaweza sema ya kwamba maybe ukiniangalia unaweza anza kuongea umri wako na ulianza aje na ukakuja ukafika hapa mahali umefika.
No.
Basi nataka kusema ya kwamba nilikuja nikaokoka, nikampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
No. No.
Nakumbuka hiyo siku nikiweza kumpokea Yesu
No.
kwenye haya tu maeneo hii ya Kariobangi, humu ndio mahali niliokokea.
No.
Na nilipookoka, niliokoka si mbali sana na hapa.
No. No.
Nakumbuka hiyo wakati nilikuwa niko na pistol, nilikuwa a robber.
Okay.
I was a robber. Nikaenda nikawachana na kitu inaitwa shule, nikajiinvolve kwa wizi.
No.
Na kisha baadaye siku moja tumepanga kwenda kuiba mahali panaitwa Garden Estate. Nikawa nimekuja kuchukua wale wezi wenzangu wengine, na hiyo siku nikikuja kuwachukua ndio tuende kwenye hiyo mission jioni,
No. No.
nikaona crusade moja kubwa sana, na wale watu walikuwa naimba nyimbo za sifa, kulioko na wadada pale wamevaa ni warembo, kulioko na mavijana pale.
No. No. No.
Basi nikaguzwa, nikasimama kwenye ile crusade niweze kusikia.
No.
Basi kwa muda sio mrefu ule host
Mhm. Naam.
aliyokuwa ameleta hiyo crusade akawa amemleta mzungu kutoka kule Australia,
Naam. Ndio.
ndiye alikuwa anahubiri hiyo siku.
Naam.
Sasa mimi niko pale, wimbo zimeniguza, naye ule mzungu akakaribishwa, atiwekeni mkono tumkaribishe mgeni wetu kutoka ng'ambo, yeye ndiye anahubiri leo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Yule mgeni alipopewa mic, yeye kwa word of knowledge,
Ndio. Mhm.
sikuwa najua venye word of knowledge iko, ndio sasa venye nimekuja kukomaa ndio nikakuja kujua.
Naam.
So ule mzungu akasema kwa crusade ya kwamba kunaye vijana watatu kabla hajaanza kuhubiri ni wezi na wako hapa na wanaenda kuiba.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Leo ndio siku zao za mwisho duniani, na wanaweza kubali kumpokea Yesu ili waweze kuokoka.
Mhm. Naam. Mhm.
Hiyo siku kwenye hiyo crusade kulikuwa na vijana wengi wezi ambaye ninawajua, lakini hawakuwa tunaenda na wao kule.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Mimi tulikuwa tunaenda watu watatu.
No, sasa.
So hiyo siku alipokaa hivyo, nikatuka mwenzangu akasema, waizi watatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikiangalia kule kuna ule, kuna yule, kuna yule pia ni waizi wako hapa.
Naam. Mhm.
Maybe you see, sasa tukakaa tumeng'edhi.
Mhm.
Huyo mzungu aliita jina Garden Estate.
Naam. Yes.
To be specific, aliita mahali tulikuwa tunaenda ku
Mhm. Naam.
Garden Estate.
Naam.
Na niliposikia hivyo, ijapokuwa nilikuwa mlevi, nimevuta ngwai, bangi, kwa walikuwa nasema shada, sijui siku hizi vijana wanahitaji.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Mhm.
Nilikuwa nimelewa, ninakula miraa, nimekunywa pombe, na Mungu akanifanya nikasikia hiyo Garden Estate.
Naam. Mm. Mhm. Naam.
Hapo ndio macho yangu ilifunguka.
Mhm.
Nikatoka hapo mbio, nikaambia marafiki zangu mimi ninaokoka leo.
Naam. Mhm. Naam.
Wakidhania ni mchezo, nilienda nikainua pistol yangu, kaeka kwa madhabahu, nikajisalimisha, nikampokea Yesu.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Naam.
Yeah.
Asante sana kwa sababu ya ushuhuda wako, jinsi ambavyo Mungu alikuita na akakufanya ukajisalimisha kutoka kwa ule uhalifu, ukamkubali Yesu na ukamkubali akutumie.
Yeah.
Sasa hivi kwamba tunazungumzia huduma yako kama nabii. Je, ilianzia wakati ule ama ilikuja baadaye?
Huduma yangu kama nabii
Mhm.
ni utabiri.
Okay.
Kwa sababu utabiri huu ilikuja kupitia familia yetu.
Mm. Mhm.
Familia yetu, mama yangu alizaa mtoto wetu mmoja akiwa kiwete, hana miguu, akiwa mtoto, na alikuwa
Naam. Mhm. Okay. Okay. Mhm.
anafichwa kwa nyumba asionekane.
Ndio.
Na wakati huo baba yangu anasema alikuwa anaishi Uganda na mama yangu.
Mhm. Okay. Mhm.
Sasa wakati wa Idi Amin wakatoka wapi?
Mhm.
Uganda, wakakuja Kenya.
Naam.
Sasa walipokuja Kenya,
Mhm.
wakati walikuja Kenya, baba yangu anasema kazi haikuwa.
Mhm.
Akawa alikuwa anashona nini? Viatu.
Okay.
Naye dada yangu huyu alizaliwa akiwa hana miguu, yuko pale.
Okay.
Sasa baba yangu na mama waliamini uchawi sana.
Mhm. Ndio. Okay.
Waliamini uchawi sana, na wakajua hakuna kitu kingine ila ni uchawi.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini ni uchawi ambaye haikuweza kusaidia mtoto wake yule alikuwa kiwete aweze kuamka.
Naam. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa
Ndio.
jirani hapa na Kenya ndiye anaenda kwa mama yangu anamwambia kunaye prophetess mmoja ambaye Mungu anamtumia kwa unabii, ningetaka tuende kwake ibada.
Ndio. Mhm. Mhm.
Hiyo siku mama yangu akaongea na my dad, hivyo ndio story ninaambiwa.
Naam. Mhm.
My dad akakataa, lakini mama yangu anyway alienda kukutana na huyo prophetess.
Ndio.
Alipoingia kukutana na prophetess, prophetess alimwambia, akamwambia, mama, uko na vitu vingi za uchawi, irisi uko nazo, zitoe uweke wapi hapa?
Mhm. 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 Yeah. Yeah. Mhm.
Mama yangu akatoa, akabakisha moja.
Mhm.
Alipotaka kutoka akaambiwa umebaki na ingine, weka chini.
Mhm. Naam.
Alipozitoa zote, mama yangu alimpokea Yesu hiyo siku, na ule prophetess akaendelea na kusema, uko na mtoto kwa nyumba msichana.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Mama yangu akashtuka akasema, na alijuaje?
Mhm. Naam.
Ni kiwete mmemficha kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Mungu anasema kwa siku ngapi?
Mm. Mhm.
3.
Mhm.
Huyo hana mguu, miguu zake zitakuwa na atatembea na ataamka.
Ndio. Mhm. Ndio. Amen. Amen.
Na baada ya hiyo unabii
Mhm.
akamtabiria tena, akamwambia kwa sababu ya kushindikana tena kupata mtoto, utampata mtoto mwingine wa kijana sasa.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na huyo mtoto wa kijana ukimpata atakuwa ni nabii wa kimataifa.
Mm. Mm.
He will be a prophet of the nation.
Yes.
So unabii huu ilianza nikiwa sijazaliwa, ni ilitabiriwa ya kwamba mama yangu atapata mtoto na huyo mtoto atakuwa nabii.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Naam.
Yes.
Naam, inaeleweka vizuri na unaeleza vizuri kabisa. Na najua kwamba naamini ya kwamba watazamaji wanaweza kukuelewa vyema. Na ni miujiza gani ambayo Mungu amefanya katika maisha yako ambayo imekuwa ni dhihirisho ama kumbukumbu kubwa katika huduma wako wa kiunabii?
Kama vile kanisani hapa nimeona maajabu ya Mungu.
Naam. Mhm.
Kwanza nirudishie Mungu utukufu na sifa, niseme glory to God in Jesus name.
Naam. Amen. Amen.
Sifa zimurudie Mungu kwa jina la Yesu, kwa matendo makubwa ambayo anafanya mahali hapa.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Mambo mengi, ushuhuda ni mingi.
Mm. Mm.
Watu ambaye wamekuja hapa nimewatabiri ni wengi, maybe kwenye screen, kwenye maybe muda itaruhusu, lakini ni mingi.
Mhm. Naam. Mhm.
Maybe mtazamaji yule anatazama, naweza ukaangalia kama sasa huyu mama, huyu ni mama amekuwa akifanya kwa NGO moja kubwa inaitwa Haki Jamii.
Naam. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Haki Jamii watu wanaijua.
Ndio.
Na huyu mama kila wakati ungeenda pale alikuwa ndio very active karibisha watu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Naye siku moja akawa diagnosed with cervical cancer.
Mhm. Okay.
Na marafiki zake ambaye wamekuja hapa, mmoja wao ni Mrs.
Mm.
Mheshimiwa, sitaita jina yake, ni bibi wa mheshimiwa, ambaye huyu mama bibi ya mheshimiwa huwa anakuja Holy Ghost Power Church kuabudu Mungu hapa.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Mhm.
Alipofuatilia kulingana venye Mungu amenitumia kwa bibi ya mheshimiwa pia kumtabiria kuhusu msichana wake ambaye alikuwa kule nchi ya Germany.
Mhm. Mhm. Naam. Yes.
Alipokuja kwa prayer line, nikampatia unabii, mama, shida ambazo zimekuleta tuachane nazo kwanza.
Mhm. Naam. Mm.
Uko na mtoto namuona Germany anaitwa Maureen.
Naam. Mhm.
Na huyu mtoto anaitwa Maureen, nimeonyeshwa ya kwamba kuna mwanamke devil worshipper anataka kumua.
Mm. Naam. Mhm. Ndio.
Tusipomuombea sasa hivi umekuja hapa, msichana wako Maureen anaenda kukufa.
Mm. Naam.
Naye huyo mama akasema ni ukweli, nina msichana Germany anaitwa Maureen, lakini tumeongea na yeye hajaniambia hii maneno.
Mm. Mhm. Naam.
Nikamwambia huyo mwanamke tayari amefika na utapigiwa simu.
Mhm. Naam.
Na tukaomba.
Mhm.
Unaweza iona maybe kwenye runinga, ziko mingi ushuhuda.
Naam. Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio ushuhuda ilileta Maureen
Mm. Mhm.
huyo mama alipotoka hapa akaenda usiku yake anapigiwa simu na mzungu, anaambiwa msichana wako Maureen ako hapa na amekimbizwa, hata ako hana hata nguo, nimempatia nguo, amekimbizwa Maureen, kuna msichana anataka kumua.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Huyo bibi ya mheshimiwa ndiye akajua sasa huyu ni prophet, akaanza kuja, ndiye alienda akaambia ule mama wa Haki Jamii, is a very big NGO.
Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Yes.
Alipoenda huko akaona huyo mama ako diagnosed na cervical cancer na wanasema ako hali mbaya atakufa.
Mm. Mhm.
Wakamleta wapi?
Mhm.
Wakamleta hapa kwenye prayer line.
Naam. Naam.
Alipokuwa kwenye prayer line, Roho akaniongoza, nikamwambia akiwa kule alikuja ameshikiliwa, amebebwa tu akiletwa.
Mhm. Naam. Mm. Mm.
Roho akaniongoza, nikamwambia the cause ya hii kansa yake, alikujaje kupata kansa.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Nikafunuliwa na Roho wa Bwana, kuna mama pia walikuwa wanafanya naye kwenye hiyo haki jamii, alikuwa na kansa na akafa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So kila wakati huyu mama alikufanga alikuwa anamtokea, kila wakati anamtokea.
Naam. Mhm.
Nikaanza kumuelezea, akashika, oh, ni ukweli.
Mhm.
Nilipomtabiria nikamwambia, mama, utaenda check up, nimelaani hiyo kansa kwako, na Mungu ameniambia utaenda check up tena na watakupata you are cancer free, hauna kansa tena.
Naam. Mm. Mhm. Mm. Amen. Mhm. Yeah. Mhm. Amen. Mhm.
Na unaona sio tu unabii hivi, you can see during the prophecy, deliverance time na after the prophecy.
Mm. Yeah. Mhm.
Know the plans I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for disaster, plans to give you hope and a future. This woman came to the Holy Ghost Power Church very heartbroken and almost giving up in life because she had cancer, stage 3B. The power of the Lord located this lady amid the congregation, and she was prophesied and prayed for by the man of God, Apostle Moses Blessed.
Cervical.
Cervical cancer.
Cervix cancer.
Nilikuwa nafanya hii ni ya radiotherapy.
Cervix radiotherapy, cervix cancer. Let me see. Hii ndio ulikuwa unaenda nayo clinic.
Hizo zote nilipewa kliniki, lakini hii wakati ya radiotherapy ndio wakanipatia hii kadi. Wanachoma hapa chini.
My viewers, you can see on your screen. Mama huyu amekuja na result ya kwamba ako na cervical cancer na amefanyiwa
Chemo
chemotherapy na
na radio pia.
Na radio therapy.
Na radiotherapy.
radiotherapy
Na ilikuwa ingine inaitwa brachytherapy.
na ingine.
Brachytherapy.
You are healed. You are healed.
Amen.
Your problems have come to an end. Your sufferings have been heard.
The lady came back to Holy Ghost Power Church with a testimony about how God healed her from cancer, stage 3B. She visited several hospitals for a checkup up, but her status remained negative. Now she is fully healed and her health has been restored. Galatians 5 verse 1. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm, then, and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery.
Nilikuwa na cancer from 2023 mwezi wa September. Vile tu nienda kupata report, daktari ameniambia cancer kuna.
Mama amekuja kutoa ushuhuda with all the result ya kwamba amepona.
Yeah.
Ukienda kijamii amerudishwa kazi saa hii.
Amen.
Ana support watu huko.
Naam. Mpendwa mtazamaji, tunashukuru sana kwa sababu ya ushuhuda huo, na tunasema kwamba utukufu kwa Mungu kwa mambo ambayo anafanya kupitia nabii wake Moses Blessed. Na kiuhakika kweli hao tutaweza kuwaona kwenye runinga hapa. Kuna wengine ambao wataelezea shuhuda zao, utaona kwenye runinga, na pia namba ya mtumishi wa Mungu itakuwa inapita pale kwa wale ambao wako na maswali, kwa sababu kuna watu ambao wako na maswali, kuna watu pia wangetaka tu usaidizi kama huo, kwa sababu kuna watu wanapitia mambo mengi lakini hawana mtu wa kumuongelesha.
Yes.
Hivyo basi itakuwa ni vyema kwa sababu wanasikia maneno haya kupitia mdomo wa nabii mwenyewe.
Yes.
Tunaheshimika sana kwa sababu ya hiyo. Na je, nabii, wale ambao umewahudumia na Mungu akatenda kazi, je, matokeo ni gani katika maisha yao?
Yeah. Unajua ushuhuda hizi unaona, unajua watu wengi upinga ushuhuda.
Naam. Mhm. Naam.
Watu wengi wanapinga miujiza.
Naam.
Mtazamaji, you can fight a prophet, but you can fight a prophecy, but you cannot fight the result.
Mhm. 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 Amen.
Unaweza pingana na nabii ama unabii, lakini huwezi pingana na matokeo.
Mm. Mhm. Matokeo, naam.
Unajua wakati unaambia mtu ya kwamba kama sasa huyu mzee alikuja, mtoto wake alikuwa na ugonjwa wa sickle cell anemia.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kwenye runinga utaona macho yake, the eyes zimetani yellow.
Mhm.
Na huyu mzee ni mchungaji.
Mhm.
Ni nani? Ni mchungaji, ni pastor na bibi yake.
Mchungaji. Naam. Naam. Mhm.
Hawalali usiku.
Okay.
Mtoto analia, hawana amani.
Mhm.
Sasa aliambiwa na jirani yake kuhusu nabii, akaambiwa kuna prophet anaitwa Apostle Moses Blessed.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa wale mnanitazama kwenye social media, sijiiti prophet, naitwa Apostle Moses Blessed, lakini I am a prophet.
Yeah. Mm. Mhm. Yes.
Akaambiwa enda hapo Holy Ghost Power, ukae kwa prayer line, nabii huyo atakuhudumia.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Yule pastor, Mungu ambariki pastor yule, kwa sababu si pastor wengi ama si watumishi wengi wanaweza kubali mtumishi mwingine amsaidie, kwa maana vipawa ni tofauti.
Mhm. Mhm. Naam. Mm. Naam. Mhm.
Kuna ni kama madaktari, kuna daktari wa meno, kuna daktari wa macho, kuna daktari wa psychology, kuna daktari wa mifupa, na hao madaktari wote ni wa mwili moja.
Ndio. Mhm. Yeah. Mm. Naam. Mhm.
Ni wa nini?
Mwili mmoja.
Ni wa mwili.
Mhm.
Hata huyo daktari wa mifupa anataka daktari wa meno, daktari wa meno anataka daktari wa macho kujenga.
Mm. Wa meno. Naam. Mhm. Mhm.
Huyu pastor akaja prayer line, hakujua nini inakula mtoto.
Mhm.
Wakaenda wakapewa result ya kwamba hii ni sickle cell.
Naam. Mhm.
Alipoletwa kwa prayer line, nilimuamusha nikamuuliza, je, ni mara yako ya kwanza kuja hapa?
Naam. Mhm. Mhm.
Tushaonana, kuna mtu amenielezea kuhusu shida yako.
Naam.
Ati hapana, nimeelekezwa tu na mtu.
Mhm. Mm.
Nikamuamusha ula nikamuuliza, umenipigia simu? Hapana.
Naam.
Tumeongea? Hapana. Okay, kile Mungu ananifunulia kuhusu hii ugonjwa, kuna shida hii na hii na hii ilifanyika kwa mambo ya kiroho, na hii ndio imefungua ugonjwa na vita, mtoto wako akawa mgonjwa.
Mhm. Mhm. Mm. Naam. Mhm. Naam.
Nilipomwambia hayo, nikamwambia ndio uamini, leta mtoto wako alio na sickle cell anemia.
Mhm. Mhm. Ndio.
Msichana akaletwa, macho yake unaona kwa screen yellow kila mahali, hawalali.
Mhm. Naam. Mm. Mm.
Nikamwambia mtoto amesamehewa na saa hii mnaenda, hiyo sickle cell anemia imetoweka.
Naam. Mm. Mm. Mhm. Naam.
Na vile walivyoenda, anasema kuanzia hiyo usiku wamekuwa wakilala.
Mhm. Mhm.
Wakarudi hospitali tena check up, wakapata sasa mtoto hana sickle cell anemia, mtoto analala, mtoto ako healthy.
Mhm. Amen. Mhm. Naam.
Na huyo pastor ameamua, kwa sababu ameamua kudumu hapa, nikuje nimsaidie afungue branch.
Mhm. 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 Naam.
Umeona hiyo? Kwa hivyo Mungu anatenda na Mungu anafanya kazi.
Naam. Mm. Mhm.
Ushuhuda ni mingi sana.
Naam. Naam, tunaendelea vyema, nabii wa Mungu. Hivi kwamba tunapoelekea katika msimu wa mwaka mpya, sauti ya Mungu inasemaje?
Yes. Kuhusu mwaka mpya, unajua manabii wameitwa tofauti hata kibibilia.
Mhm. Naam. Mhm.
Kuna nabii ambaye anaitwa Jeremiah, kuna nabii anaitwa Jona, kuna nabii anaitwa Ezekieli.
Mhm. Naam. Mhm.
Hawa manabii wamepewa kazi zao.
Mhm.
Ezekiel kazi yake ilikuwa ni mifupa zilizo kavu azifanye nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Azitabirie zirudi hai.
Mhm.
Huyo ni nabii huyo.
Naam.
Alafu kuna nabii mwingine, yeye kwa
Mhm.
unabii wake ilikuwa anaambiwa na Mungu atoe nguo zake, awe uchi
Mhm. Naam. Mnyama.
wa mnyama, na akishakuwa uchi wa mnyama yeye atembee tu, watu wanaangalia wanasema na huu nabii kichwa yake imeharibika.
Mhm. Naam. Mhm.
Kumbe kuwa uchi wa mnyama, Mungu alikuwa anapitisha ujumbe.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Hakuwa anaongea, lakini alikuwa anaongea na matendo ya kuwa uchi wa mnyama, ya kwamba aibu inakuja kwenyu, watoto wenyu na wazazi wenyu watakufa.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Naam.
Ni unabii ya kwamba hasira ya Mungu imeshuka na watu watakufa.
Naam.
Basi unabii, manabii ni tofauti.
Naam.
Ndio maana sasa hivi maybe ukiniuliza itakuwaje 2026, huenda kuna mtazamaji pale naweza kusema 2026 hii ndio itakuwa, na amke aseme hapana, tupatie unabii mzuri, hatutaki unabii ya kifo, hatutaki unabii wa kila nabii amepewa laini yake ya kutabiri.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mhm. Mhm. Naam.
For example, nikitabiri mwaka 2025 akaniambia niambie nitoe unabii kwa ajili ya Wakikuyu, niseme ya kwamba Wakikuyu Mungu anawachapa kiboko ili wamrudie Mungu.
Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Si ya kwamba Mungu amewacha Wakikuyu.
Amen. Mhm.
Kumbuka Wakikuyu si watu wa kucheza na wao, wana kibali ya Mungu.
Mm. Ndiyo. Mhm.
For example,
Yeah.
Mungu akikuja kubariki Abraham alimbarikiaje?
Mm.
Number one, alibariki Abraham akamwambia nitakubariki na mali.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mali ya kwanza ilikuwa nini?
Mhm.
The land I am giving you.
Yes.
Nitakupatia shamba, sio tu shamba, nitakupa mashamba, mashamba, mashamba.
Ndiyo. Mm. Yes. Yes. Mm.
Naye Abraham Mungu akambariki na mashamba kwa wingi.
Mhm. Yes.
You see, Wakikuyu wanaitwa Lord au ni Mungu, because ili Mungu akufanye Mungu wa dunia, for you to be a lord down here, God makes you a landlord.
Mhm. Yes. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
You become a landowner.
Mm.
Landowners, God makes them lord on earth.
Yes. Mhm. Naam.
Ndio maana unaona kila sehemu Wakikuyu wako.
Yes. Mhm.
Wakati Mungu alinitokea akaniambia hivyo, Nilikuwa na washirika wengi kanisani, wengine walitoweka kwa sababu kwa nini natabiri mambo ya kabila yao?
Mhm. Mm. Naam. Mhm. Mhm.
Unajua nabii hana kabila.
Ni kweli.
Nabii ni mtumishi wa Mungu, anaongea kile Mungu anasema.
Ndio. Yes.
Nikawaambia nimeona Gachagua akitolewa, ninaona nje ya government na nimeona wakilia na hii kichapo si ya kwamba Mungu amewachukia, ni ya kwamba Mungu anataka kuwanyenyekeza ili wavunje roho ya madharau, wavunje roho ya kiburi walio naye, waweze kumrudia Mungu.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Ndio. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Si watu walitoweka.
Ndio.
Ilipofika mwaka huu,
Mhm.
nini ilifanyika? Watu walisikia Gachagua is out.
Mhm. Okay. Mhm.
Ndio nikaona watu sasa wameanza kuamini kile nasema.
Mm. Ndio.
Unabii nimetoa mingi.
Mm.
Hivi leo nilitoa unabii kuhusu vile Ruto, niko na mtoto mmoja kwa kanisa alinitembelea wakati ule nikiwa City Center.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na alipokuja nikamtoa katikati ya watu.
Ndio. Mhm.
Nikamwambia nimeona Uhuru Kenyatta akikuvalisha kitu kwa kichwa.
Ndio. Mhm.
Ninakuona you will be a prominent person in this land.
Yes.
Akaniambia mimi nakaa Kibera, hata kazi sina, itakuwaje I be a prominent person?
Mhm. Mm. Naam.
Kwa hiyo unabii tu nikampatia unabii, akatoka akapata kazi kwa one of the media station.
Mm. Mhm. Okay.
Siku moja Sonko na Uhuru wanatembea pale, wanakutana na yeye kwa ile unabii tu, wanamwambia oh, anamwambia hiyo ndio kazi mimi niko professional, I can do it for you mheshimiwa.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Akaenda akawafanyia.
Mhm.
Over suddenly hakujua hiyo kitendo, akataka akasema usinilipe, nimefanya tu.
Mm. Naam.
Anatali na ile unabii.
Mhm.
Do you know what happened?
Mhm.
Wakati Uhuru alichukua kutoka kwa Kibaki kuwa president, alimnominate kuwa senator.
Ndio. Mm. Wow.
Akawa senator kwa hii taifa.
Mhm. Yes.
From Kibera she became somebody.
Mhm. Yes.
Leave alone that, nina watoto wengi wa kiroho nimetabiria and they have been who they are today for the glory of God.
Mm. Yes. Mhm. Mhm.
Now, kwa ajili ya 2026,
Yes. 26.
2026 lazima kanisa iombe sana, kwa maana kuna roho ya vita,
Mhm. Amen. Mm.
kuna roho ya tribal clashes, kuna spirit ya tribal clashes.
Mm. Mhm. Mhm.
Na hii tribal clashes ya hii wakati before the election, watu wasipoomba itakuwa very bad, itakuwa very bad tribal clashes.
Mhm. Mm. Naam. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Watu watakatana na mapanga, watu watauana kwa mabarabara like no man's business.
Mm. Mhm. Mhm.
We must pray against that tribal clashes.
Yeah. Naam.
Then number two, concerning government ya Kenya, the current regime.
Mhm. Naam. Ndio, ndio.
The current regime lazima waombe sana.
Yes.
Kabla ule ako rais saa hii awe rais, nilimuona kuwa rais hata kabla.
Ndio. Mhm. Ndio.
Hata nini?
Mm, hata kabla.
Hata kabla.
Mhm.
Nikaonyeshwa na Mungu ako na parliament blue.
Mhm. Mhm.
Nikiomba Mungu nani atakuwa president after Uhuru Kenyatta.
Mhm. Ndio.
Nilimuona na parliament blue suit, na kwenye parliament blue suit ako kwenye kisi, ako kwenye what do you call that, ditch.
Mhm.
Ni kama kwenye shimo, na ni shimo ambaye akijaribu kuinuka anarudi, na kuna zile zinaitwa siafu.
Mhm. Kwenye shimo. Naam. Mhm. Mhm.
Siafu zinamkula kila mahali, akitaka kutoka hapo anarudishwa chini, na ako na parliament blue.
Ndio. Mhm. Ndio.
Mungu akaniambia
Mm.
President Ruto will take from Uhuru Kenyatta, will be the president of Kenya.
Ndio. Mhm. Naam.
Wakati huo watu walinitoroka sana kanisani kwa sababu nimetoa unabii, walikuwa na expect niseme Raila atakuwa president.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Ijapokuwa Raila alishinda, lakini the fact remain, unabii imetimia.
Naam. Ndio. Mm.
Nani president?
Naam.
Ni Ruto.
Naam.
Lakini nikaambiwa na Roho wa Bwana ya kwamba ana maadui wengi, atajaribu kuinua kichwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana nasema 2026 kutakuwa na danger kwa hii serikali.
Yes. Mhm.
Kutakuwa na nini?
Mhm.
Danger yenye inakuja kwa serikali. Vijana wanaenda kuinuka tena,
Amen.
vijana wanaenda kuinuka, na chochote ambacho anafanya rais, si ya kwamba anafanya makosa.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Vitu ambazo anafanya kwa taifa, kusema ukweli, angalia manyumba, angalia hizo vitu zote, lakini angalia mainuko.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mm.
Yaani watu ambaye wanaenda kumaliza siafu ni watu wako na yeye.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Kwa hivyo nikaambiwa taifa la Kenya na president wa Kenya ainue maombi zaidi kwa ajili ya kuavert
Mhm. Ndio. Mhm. Aha. Mhm.
Gen Z second round, kwa maana it is not gonna be easy.
Mhm. Mhm.
Amen.
Amen. Nashukuru sana nabii wa Mungu kwa sababu ya kutuongelesha na kutuambia sauti ya Mungu. Ukasema kwamba mwaka ambao unakuja ni vyema Wakenya wajitayarishe kwa maombi kwa sababu kuna vita vya kikabila ambavyo vinainuka, na pia ukaongea kuhusu uongozi ulioko sasa na mambo ambayo yanaendelea na jinsi kanisa pia wanafaa kuwa tayari kwa mambo ambayo Mungu anayazungumzia.
Yes. Yes. Yes.
Na ukasema kwamba kwa kawaida changamoto ambayo umeweza kutuambia ni kwamba watu kwa kikawaida huwa hawakubali kiunabii.
Yes.
Na sijui kwamba ni nini hicho ambacho kinafanya watu huwa wanakataa kukubali kiunabii. Je, ni mambo ya manabii wa uongo ama ni mambo namna gani?
Manabii, wacha niseme hii.
Naam.
Manabii ni wengi, na mimi sitasema manabii wa uongo ama manabii wa ukweli, kwa maana mambo ya Mungu ni ajabu sana.
Mm. Mm. Naam. Mm. Naam.
Wale unaweza dhania ni wa ukweli ndio wale wa uongo, na wale wa uongo ndio wale wa ukweli.
Mhm. Naam. Mhm. Kweli haya. Mhm. Yeah.
Ina changamoto, ina changamoto.
Mhm. Mhm.
Lakini ndio hii vita unaona watu waamini, ni kwa sababu shida hii inaanza na mwili wa Kristo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Mwili wa Kristo imekataa kuheshimiana.
Naam. Yes. Mm.
Kumbuka Mungu ametuita, tuna vipawa karibu 5.
Mhm.
Na hizi vipawa 5 zote zina kazi.
Ndio.
Kuna kipawa cha nabii, mitume, pasta, mwalimu na mwinjilisti.
Mhm. Ndio. Ndio. Yes. Mhm.
Hizi zote ni vipawa, na hivi vipawa zote 5 kazi yao ni moja tu:
Ndio. Mm. Mhm. Ndio, ndio.
leteni watu kwa Yesu, win souls to the kingdom.
Yes. Yeah.
Lakini sasa hizi vipawa haziheshimiani, kwa sababu kama pastor anaweza inuka aanze kusema huyo nabii ni muongo, huyo nabii ni muongo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo nabii pia amke aseme wewe pastor ni muongo.
Mhm. Naam.
Sasa unapata kwa mwili wa Kristo watu wamefanya unabii inapigwa ama vikarama zinapigwa, ni mwili wa Kristo.
Naam. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa sababu the body of Christ, the leaders, the church leaders, apostle, prophet wamekataa kuheshimu vipawa vya.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Kama mimi ni prophet, nitafunza watu heshimu pastor, heshimu mwalimu wa neno, ili vipawa hizi ziheshimiwe.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa watu hawaamini manabii.
Mhm.
Sikia mtazamaji, na hii nitakuambia, whether mnabii ni fake ama mnabii ni wa ukweli, wewe huwezi jua, ni roho.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Lakini tutajua a fake prophet, ule ambaye akitabiri mambo na aitimii, is a fake prophet.
Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Ya, ni maandiko.
Ndio.
Yule anayetabiri mambo na itimii is a fake prophet.
Mm. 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 Naam.
Na yule ambaye anatabiri mambo na mambo yale yanakuja yanatokea kama vile amemwambia mtu, huyo ni nabii wa Mungu.
Mhm. Mm. Naam.
Kwa maana mambo zile anaweza fanyaje kwa uwezo wa nani kama si kwa uwezo wa Mungu?
Mhm. Naam. Amen.
Namba 2, utajuaje nabii wa uongo?
Mhm. Mhm.
Nabii wa uongo ya kwanza, number 1, hawahubiri neno.
Naam. Mm. Mhm.
They don't preach the gospel.
The gospel.
They don't preach the gospel.
Mhm. Naam.
Number 2, hata baada ya kuhubiri the gospel, they don't win souls to the kingdom.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
They don't preach the gospel and they don't win souls to the kingdom.
Ndio. Naam. Mm.
Yani maana yake the Great Commission, go ye and preach the gospel, make disciple for all the world, of all nation.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
So mtu wote asiyohubiri neno, asiyoongoza watu kumpokea Yesu, ni rahisi ujue ni false prophet.
Yes. Mhm. Mhm. Naam.
Number 2, ni jina gani pia anatumia?
Mhm. Ndio.
Kwa maana kuna manabii wengi, unapata mtu tu anakuja anaweza ita majina usizoelewa.
Mhm. Mhm.
Aamini Yesu Kristo alikufa akafufuka atarudi tena.
Ndio. Mhm. Naam. Mhm.
Aamini water baptism. He doesn't believe in water baptism.
Mhm. Mhm.
Aamini ubatizo.
Naam.
Then number 2, aamini matendo, tendo la Mungu ambazo ni miujiza ambazo zinazofanyika.
Mhm. Naam. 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 Mhm.
Hata wachawi wanafanya miujiza, lakini za wachawi they are not permanent.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ya kimungu ni permanent.
Naam, naam.
Amen.
Naam, asante sana kwa sababu ya kuweka wazi swala hilo ambalo limekuwa ikitatanisha sana na linasumbua watu wengi. Je, nitajua kama nabii huyu ni halisi, ameitwa na Mungu, anaongozwa na Mungu, ama nabii huyu ni nabii feki? Mambo haya yamekuwa yakisumbua sana na watu wamekuwa wakiyazungumzia na kuwafanya watu wengi wakatae hata kwenda kupokea maombi ama wanasikia sauti ya Mungu lakini wanakuwa wagumu, wanakataa kwa sababu ya mambo ama changamoto ambayo wamekuwa wakiyapitia, ama unakuta kwamba mtu anaitishwa pengine hela kwa njia ambayo haifai, kwa njia ambayo haifai. Kwa hivyo tunashukuru sana, anaamini kwamba mtazamaji anaelimika na anajua kutofautisha nabii aliyeitwa na Mungu na nabii ambaye ni wa uongo. Jambo nzuri sana ambayo tumeelezewa leo na Nabii Moses Bless mwenyewe, tukiwa naye hapa. Tunashukuru sana sana sana. Na je, kwa nabii ambao wanaibuka sasa, maana kuna nabii pia ambao ndio wanazaliwa sasa, wanaibuka sasa, ushauri wao kwao ni gani?
Ushauri wangu kwa manabii wanainuka, ukumbuke challenge na kupatia, kuna kuinuka na kuna kunuka.
Mm. No. Mm. Mhm.
Kuna kuinuka na kuna kunuka.
Mhm.
Wale manabii wanainuka hawatanuka, ni wale watajifunza kuhusu Timotheo na Paulo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Paulo alikuwa ndio anaitwa chosen, kwa maana mambo ya kiunabii hapa tuko na manabii sambli ngapi?
Mhm. Naam. Mhm.
Mbili.
Naam.
Tuko na chosen na tuko na called.
Yeah. Mhm. Waliochaguliwa na walioitwa. Naam.
Tuko na chosen na tuko na called, walioteuliwa na walioitwa.
Mm. Mm. Naam.
Hawa manabii wawili hawatoshani.
Mm. Mhm.
Hawatoshani.
Naam.
Kuna ule amepewa rank ya juu ambaye ni yule
Mhm. Ndio.
aliyeteuliwa ni kama babu, huyo ndio baba.
Mhm. Mhm.
Na ule aliyoitwa, ule anaitwa anaweza itwa na ule aliyoteuliwa.
Naam. Mhm.
Hiyo ndio maana you cannot compare Elijah and Elisha.
Mhm.
Elijah ako chosen, Elisha ni called, ameenda akaitwa, hey, kuja, na akakuja akafanywa kuwa nani?
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Nabii.
Mhm.
Kwa hivyo tuelewe hii, wale ambaye wanainuka wadogo, manabii wadogo, tafadhali ndio uende na umalize vizuri.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Stick to your chosen prophet.
Mhm.
Stick to your chosen prophet.
Mhm. Naam.
Chosen prophet is a spiritual father to the called prophet.
Mhm. Naam. Mhm.
Kaa pale.
Mhm.
Paulo, Timotheo anasema, Paulo anamwambia Timotheo, wewe ni mtoto wangu mpendwa.
Naam. Mm.
Kwa First Timothy, wewe ndio mtoto wangu mpendwa, nimekutuma uende kwao ukawakumbushe mambo ambayo uliyaona kwangu, mambo ambayo ulijifunza kwangu, ukawakumbushe.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Ndio.
Unaona hiyo statement?
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ndio huyu anainuka, asinuke, kwa maana kunuka ni kubaki mahali pale na kubaki chini.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Zidi kunyenyekea chini ya the chosen ambaye ni your spiritual father.
Mm. Naam.
Amen.
Amen. Asante sana kwa sababu ya kuelezea hivyo, na kwa niaba ya manabii wote ambao wamechaguliwa na Mungu ama wameteuliwa na Mungu, wakati mnapitia mambo haya, changamoto mengi, mnafanyaje ili muweze kuwa refreshed, muweze kufanywa upya tena ili muweze kuendelea na kazi yenu ya unabii?
Changamoto ni mingi.
Naam.
Ule ambaye ananitazama kuwa huduma ya unabii kwa mahuduma zote ni huduma iko na majaribio mingi.
Mhm. Mhm. Naam. Ndio. Mhm.
Kuna kujaribiwa na watu, kuna kujaribiwa, kuna kutupiwa vikombora, majaribio hapa na pale.
Mhm. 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 Naam.
Na tena pia iko na majaribio mingi ya wanawake mahali pale.
Mm. Mhm. Naam.
Sasa nataka kusema hivi.
Mhm.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kama prophet ni changamoto ya kwamba wakati Mungu anakuambia ambia huyu mama awachane na dhambi zake mbaya, na huyo mama unataka kusema awachane na dhambi zake mbaya, ako na pesa mingi sana.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. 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 Naam.
Ako na nini?
Akona hela kabisa.
Ako na hela.
Naam.
Nakumbuka siku moja nimetabiria, Mungu akaniambia na nikalose kanisa.
Mm. Ndio.
Nikalose kanisa hivyo. Huyu mama alinipatia mahali kiwanja kubwa, akaniambia nijenge, na nikajenga.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Sasa wakati Mungu alinishukia akaniambia niambie huyu mama awachane na bwana ya ule mtu, awachane na bwana ya nani?
Mhm. Naam.
Ya huyo mtu ameshikana na yeye.
Mhm. Naam.
Kichwa yangu kidogo iende kama ya Joana.
Naam, naam, pole sana.
Unaona Joana wa Biblia, nini ilifanyika kuhusu ule
Ehe, ndio. Binti wa Herode. Ehe.
ilipofanyika venye ilifanyika, si kichwa yake mama alisema najua bwana huyu mfalme atakupatia, atakuzawadia msichana wangu, na zawadi yenye utamuitisha atakupatia.
Mm. Ndio, ndio. Ndio. Mm. Naam.
Sasa zawadi nataka uitishe juu najua huyu John tukimwacha atafanya nitolewe hapa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nini ilifanyika?
Mm.
Alipotabiri tu akasema, wewe mwanamke rudi kwa bwana yako.
Mhm. Mm. Naam. Mhm. Mm.
Kichwa ilikatwa.
Mhm.
Sasa changamoto tunazokutana nazo ni kutokusema ukweli.
Mm. Ndio.
Man of God, mtumishi wa Mungu, sema tu ukweli, kwa maana si huyo mama anayekuinua, ni Mungu.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa kazi ya Mungu kuna wamama wengi ambaye Mungu ameandaa.
Mm. Mhm.
Hata Yesu mwenyewe, nani aliinua huduma ya Yesu?
Naam. Mhm. Mhm. Wamama, kina mama.
Ni wakina mama. Hakuna mahali hakuna wamama.
Mm. Naam.
Kuna wamama wanapenda tu Mungu.
Mhm. Mhm.
Imagine Mungu anamtuma Yesu duniani, alafu anawapeleka kwa wamama.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio.
Ati hawa wamama ndio watakuwa wanapatia Yesu pesa ya kueneza injili kila mahali.
Mhm. Mhm. Jambo la kutatanisha kabisa.
Na hawa wamama tena ndio imagine unataka kuambiwa ati mke wa Chuza ule lawyer yule, ya kwamba wewe mke wa Chuza lawyer mkubwa na pesa zako hizi sizitaki, wachana na dhambi.
Aha. Aha. Ndio. Mm. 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 Mm.
Watabebana, unaweza wachwa, lakini the fact remain, baki kuwa nabii.
Ndio, ndio kweli. Mm. Mhm. Naam.
Sema kile Roho anakuambia, patiana ufunuo kamili ambaye Bwana anakuelekeza.
Naam. Mhm. Naam.
Otherwise hautainuka kwa maisha na kihuduma, utanuka na utabaki mahali pamoja.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Asante sana kwa sababu ya ushauri huo kwa manabii ambao wanaibuka. Ni jambo ambalo manabii wengi hawalizungumzii ama hawapatiani mwelekeo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, na tunasema kwamba hongera sana, na tunasema kwamba Mungu azidi kukutumia kuongea ukweli wake milele yote, na ni kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Hivi kwamba tumefurahia sana sana kuzungumza nawe, mtumishi wa Mungu Nabii Moses. Na ningependa sana tuendelee, lakini mara ambapo tumefika, ningependa kwamba uwajulishe watazamaji hawa jinsi ambao watapata katika mitandao za kijamii.
Asante.
Naam.
Basi mtazamaji, popote ulipo, vile unaweza tupata, tuko na tovuti za kijamii, tuko na tovuti, yani tuko na namba za simu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini sometime maybe kushika hii namba ya simu inaweza kuwa ni shida.
Mm.
Unaweza enda kwa tovuti letu kama vile www.holyghostpowerchurch.
Mm. Mhm.
Hiyo ni website.
Mhm.
Na tukienda kwa TikTok, tovuti la TikTok, tuko pale kama Shammah TV Kenya, Shammah TV Kenya.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kuna Shammah TV mingi, lakini ukiingia pale angalia sura kama hii.
Mhm.
Ahe.
Mm.
Alafu kwenye tovuti letu la Facebook ni Apostle Moses Blessed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Apostle Moses Blessed.
Mm.
YouTube ni Shammah TV pia Kenya.
Mm.
Alafu ile ya mwisho ni Holy Ghost Power Church, hiyo iko YouTube.
Mm. Mhm.
Alafu ile ingine ni Moses Blessed, pia iko YouTube.
Mhm. Mhm.
Unaweza tupata hapo.
Naam.
Lakini kama uko Kenya, tumia hizi namba unaona hapa chini kama vile 0720
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
371821 ama 0722 158
Mm. Mhm.
586 ama 0722 153 586 ama 0720 37 18 21.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza tumia hizo namba kutufikia na Mungu atakubariki.
Mhm. Naam, asante sana mtumishi wa Mungu Nabii Moses. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tumeheshimika sana kuzungumza nawe na pia kupata nafasi ya kuweza kuzungumza mambo mengi na pia kuweka wazi mambo mengi ambayo amekuwa akisumbua watu. Kwa hivyo tumefika mwisho wa mahojiano yetu hapa na mtumishi wa Mungu Nabii Moses Blessed. Najua kwamba umepokea namba yake hapo chini kwenye skrini yako. Kwa yeyote ambaye ako na maswali yeyote ambaye angepata kupokea maombi anaweza kumfikia hapo. Kumbuka kwamba Swahili Gospel tunapatikana kwenye mitandao za kijamii, YouTube, tunapatikana kwenye TikTok, tunapatikana kwenye mtandao wa Facebook na vile vile pia tunapatikana katika mtandao wa X. Zidi kutazama Swahili Gospel TV kwa jina anajulikana kama Feni Abrams. Hadi kipindi kingine kijacho, kwa heri kwa sasa.
Amen. I'm sweating, man of God.